Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI ametoa nafasi za ajira 21,200 katika kada ya elimu na afya, ambapo katika kada ya elimu ni watumishi 13,130 watakaofundisha katika shule za msingi na sekondari, na katika kada ya afya ni watumishi 8,070 watakaofanya kazi katika hospitali za halmashauri, vituo vya afya na zahanati. Tangazo hilo la serikali limetolewa na Waziri wa TAMISEMI Angellah Kairuki leo Aprili 12 mwaka 2023 jijini Dodoma, ambapo amesema mwisho wa maombi hayo ni tarehe 25 Aprili mwaka 2023 mnamo majira ya saa 11 na dakika 59 za usiku, na mnukuu: "Kwa kada ya elimu waombaji wawe ni wale waliohitimu kuanzia mwaka 2015 hadi mwaka 2022, na afya wawe wasiozidi miaka 45 na wanaotakiwa kutuma maombi kuanzia leo tarehe 12 ya mwezi wa 4 mwaka 2023, na mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 25 ya mwezi wa 4 mwaka 2023 saa 11 dakika 59 usiku." Kwa upande wa watumishi wanaoendelea kujitolea, Waziri Kairuki amesema TAMISEMI ina orodha yao ambao amesisitiza waombe ajira kupitia tangazo hilo ili wapate nafasi ya kuingia katika mfumo wa ajira za serikali. Hizi ni Kasi Update, mimi ni Yusuf Joel. Kunako peji zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook tunapatikana kama KAS Media TZ.